Bwana asifiwe. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni mwema. Asante kwa majira haya na wakati huu. Ninakukaribia katika damu ya Yesu Kristo, damu ya msalaba, damu ya agano jipya. Ni wakati huu Mungu umefika wa kusikia maneno yako. Ninaomba ulibariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nitoe neno moja kwa ufupi, alafu tuingie kuomba. Danieli 2 kuanzia mstari wa 36. Biblia inasema hii ndio ile ndoto, na tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba watakaotawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watakichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nisome tena kitabu cha Waefeso mlango wa 6 ili nimalize kabisa, ili tuingie kuomba. Waefeso 6 mstari wa 10. Naanzia mstari wa 10, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka tuende kuomba. Nimesoma haya maandiko nikataka upate kujua upana wa vita tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapokuwa unaomba ujue unatakiwa utumie nguvu kiasi gani na imani itumike kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kitabu cha Danieli. Wakati ule Mfalme Nebukadreza aliota ndoto ya ile sanamu. Wakati huo Daniel anatafsiri ile ndoto. Nimeanzia mstari wa 36. Niko nataka mstari mmoja tu pale. Wakati anatafsiriwa aliambiwa kwamba ufalme wako ni huu, una nguvu, utapita. Utakuja ufalme mwingine utapita. Utakuja ufalme mwingine utapita. Lakini kwenye ile sanamu aliona kwenye vidole, vile vidole vina chuma na udongo. Anasema vile vidole vya ile sanamu ni kizazi kitakachofuata baadaye sana. Na kwa sababu ni mwisho, ni chini, maana yake ni kizazi cha mwisho. Kizazi kipi cha mwisho ambacho ndio hiki tulicho sasa? Bwana Yesu asifiwe. Anamtafsiria, anamwambia hicho uliona nafsi, uliona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa mfinyanzi, ni uzao utakaokuja ambao wanadamu, nafsi za wanadamu zitachangamana na kile chuma. Yaani ule uzao utajichanganya na nafsi za wanadamu. Kile kizazi kinachokuja kitajichanganya na nafsi za wanadamu nyakati hizo. Na ndio nyakati ambazo tuko sasa hivi. Ni kizazi kipi? Ni kizazi ambacho huo uzao ni uzao ambao ni ma-antichrist. Waga hawaokoki. Wao kazi yao ni kupinga kazi ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana nafsi zao zimechanganyikana na chuma.
Biblia inasema kwamba kizazi hicho kitajichanganya, nafsi zao wataungamana. Na ndio maana unakuta nyakati hizi ukikuta watu 10, mmoja ndio mweupe, 9 wachawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukijenga ukikuta nyumba ziko 10, watu 8 unakuta ni washirikina, waliopona wawili. Ni kizazi ambacho kilishatabiriwa kwamba nafsi zao zitajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usipojua upana wa vita ulio nayo, unakuta katika kuomba kwetu tumechanganyana na watu ambao tunapiga naye anapiga, lakini naye ni adui. Naye ni adui. Na ndio maana hakuna vita ngumu na vita mbaya kama vita ya ndani. Kama adui yuko ndani, vita inakuwa ngumu sana. Maana anajua, anazipima nguvu zako. Anapima roho yako imekaaje na Mungu. Anapima ukitangaza kuomba maombi ya mfungo, anajua mnafunga. Mkitangaza mikesha, naye anajua kuna mkesha. Kwa anakuwa anaelewa apigane vita kwa namna gani na nyinyi. Na ndio maana Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye maombi ya kuomba kwa habari ya maono ya GICC. Mungu akati anamtokea baba alisema naye kwa habari ya maono. Hayawezi yakatokea tu maono tukavuka kienyeji yenyeji. Maono yanapokuwa yanatokea na ufalme wa giza unapanga mashambulizi, ni namna gani tusivuke? Ni namna gani tusiende? Ni namna gani tusifanikiwe? Na kwa sababu hiyo maadui wataletwa ambao ni wa karibu sana sana. Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Na kama adui ni wa nyumbani mwake, maana yake lazima ujue upana wa vita. Usiombe kimasiara, wala usiombe kwa huruma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia imesema kitabu cha Waefeso, anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Ulimwengu wa roho wa kipepo una nafasi. Amezitaja Paulo pale linki zile, ameweka zile revo, anasema nafasi ya juu kabisa ni wafalme, wanafuata wenye mamlaka, wanafuata wakuu wa giza au wakuu wa anga. Nafasi ya nne ni jeshi la pepo wabaya, na jeshi la pepo wabaya ndio ambao tunashinda nao, tunakula nao, tunatembea nao, tunawakaribisha nyumbani mwetu, wanajua maono tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo vita vyetu haviwezi kuwa vyepesi, haviwezi kuwa vyepesi, haviwezi kuwa vyepesi. Manake jeshi lile likipigwa, wanaalika wenye mamlaka kuliko wao. Wale wenye mamlaka kuliko wao wakishindwa, wanaalika wenye mamlaka kuliko wao. Wenye mamlaka kuliko wao nao wakishindwa, wanaalika mamlaka kubwa zaidi kuliko wao. Na ndio maana kuomba kwako lazima kutanuke. Uombe kimapana. Vita yetu sio ndogo kama unavyoweza kufikiria. Tuna vita kubwa kuliko unavyoweza kudhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana lazima utanue hema ya kuomba, utanue wigo wa kuomba. Tukisema tunaangusha ngome, ujue zinaangushwa ngome kweli kweli, kwa sababu huwezi kujua adui tuliye naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuwezi kushinda kienyeji, hatuwezi kushinda kwa maombi ya kichovu. Lazima tupambane. Ukisoma kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 22, Mungu anasema wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, kama wewe ni rungu, sisi hatupigani, tunamvaa Kristo ndio tunapigana. Haleluya. Kama wewe ni rungu, maana yake nini? Maana yake usipoomba Mungu hafanyi. Usipotamka mbinguni hawafanyi. Wewe ni rungu, maana yake kama ni rungu, Mungu ameshika rungu namna hii. Akishika rungu namna hii, lazima rungu lifanye kazi. Kwa maana yake lazima uangushe. Usipoangusha Mungu ananyamaza kimya. Na ndio maana usije ukashangaa tunajaza wimbi kubwa la washirikina, maana yake kuomba kumepungua nguvu. Haleluya. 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 Na ndio maana ukisoma ile Waefeso ukiendelea kule chini, anasema lazima tu kila mara kuomba, tusiache. Maombi sio ya dakika moja, sio ya siku moja, ni mwendelezo wa kuomba. Hakuna kitu kibaya kama kuomba kwa kujampu. Leo unaomba, kesho uombi, kesho unaomba, kesho uombi. Hayo maombi ni mabaya sana.
Lazima uwe na muunganiko wa kuomba, uwe na nidhamu ya kuomba. Na ndio maana ukiangalia watu waliopulizwa au ambao walikuwa vizuri hawako vizuri, walikuwa na tabia ya kuomba alafu kesho waombi. Anaomba leo, kesho waombi, mpaka watangaze maombi kanisani ndio ataomba, atakaa kwenye zile level. Ukipoa tu, Biblia inasema pepo amtokapo mtu hakai mbali. Hakai mbali. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani hata wakimbia, ukimpinga narudi tena. Na ndio maana lazima uwe na mwendelezo wa kuomba. Usiache kuomba. Pepo akitoka anaenda kualika saba wenye nguvu kuliko yule wa kwanza. Wanarudi tena. Na ndio maana kuta hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Nataka tuingie kuomba, kuangusha kwa habari ya maono haya. Kwa habari ya maono haya. Tunao maadui wengi kuliko unavyoweza kufikiria. Unaweza kukuta hata uliyekaa naye ni adui. Ni adui. Ukijua wewe unaye Mungu, omba hasa. Ukijua unaye Mungu, omba hasa. Nataka tuombe kwa habari ya maono ya kanisa, tuombe kwa habari ya miradi ya kanisa, na tutaomba kwa habari ya chuo cha wachungaji cha kanisa. Haleluya. Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Na litang'olewa. Nilikuwa mahali fulani, tulikuwa na mke wangu. Wakati tunahubiri nguvu za Mungu zikashuka. Mungu akasema kuna wachawi wanne wako kanisani. Mimi nimesimama mbele na hubiri nikasema kuna wachawi wanne wako mbele. Waje hapa. Akatoka mmoja. Akaja. Tulikuwa na mke wangu. Akaja. Akapiga magoti. Bado watatu wakagoma kutoka. Mungu akasema ndaondoa mmoja baada ya mmoja, aliyetubu ndo atakayepona. Kwa hiyo Mungu tunamwamini. Tunamwamini. Tunaenda kuangusha ngome zote na falme zote na mamlaka zote. Na kabla tujaingia kwenye maombi hayo, utajitakasa kwa Mungu. Uombe toba na rehema. Na kama unajua njia zako zimefarakana na Mungu, ni vizuri ukatubu. Maana tunaingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame. Ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, hakuna dalili inayoonyesha kuna sehemu Mungu alishindwa. Na Daudi anasema hakuna aliyemtumainia Bwana akatayarika. Kama dhamira yako na roho yako inathibitika unaye Mungu. Tunaenda kuomba maombi ya kuangusha falme zote na mikakati yote ya giza, na matokeo yake yatatokea. Kuna jambo linaenda kutokea ambalo kila mwenye sikio akisikia, sikio litawasha. Litawasha. Mimi namjua Mungu. Namjua. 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 Tutaenda mbele za Mungu kuomba. Natamani leo tuombe sana kwa habari ya kanisa sana. Sana. Nasukumwa huko sana kwenye kanisa sana. Haleluya. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Hakuna kama, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, hakuna kama, hakuna oh, Mungu kama wewe tu ndiwe nguvu zetu, wewe tu, Oh, wewe tu uvu, wewe tu. Nenda mbele za Mungu kwa toba, mwambie Bwana ni rehemu, nisamehe, ili tupate uhalali sasa wa kuangusha ngome zote, kama liko sababisho lolote la Mungu aliye hai kuto kuyakubali maombi yetu. Mwambie Bwana ni rehemu, nilipowaza vibaya, niliponena vibaya, nilipotamka vibaya, nilipotazama vibaya, nilipohisi vibaya, nilipotembea vibaya, damu yako inioshe, inisafishe, initakase. Biblia inasema tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya maovu yetu. Nasi e Mungu tunakuja katika damu ya Yesu Kristo tukiomba toba na rehema kwa ajili ya roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba toba na rehema. E Bwana Mungu, turehemu, tusamehe e Bwana, tusafishe e Bwana, tutakase e Bwana. Tunatubu kwa ajili ya roho zetu, tunatubu kwa ajili ya nafsi zetu, tukiomba toba na rehema kila eneo ambalo Mungu tumepata mashtaka mbele za uso wako. Adui shetani ameleta mashtaka juu ya roho zetu. E Mungu turehemu, turehemu e Bwana, turehemu Jehova, turehemu Bwana Yesu. Tutazame katika damu ya Yesu, tutazame katika damu ya Yesu. Turehemu e Bwana, turehemu Mungu wetu. Wewe ni mtakatifu sana, wewe ni mtakatifu Mungu wetu, wewe ni mtakatifu e Bwana. Tunaomba turehemu, tutakase. Tunajichovya nafsi zetu, roho zetu na miili yetu katika kijito cha utakaso, katika kijito cha utakaso, katika kijito cha damu ya Yesu, katika kijito cha utakaso, kijito cha damu ya Yesu, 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 damu yako Yesu itusafishe, itutakase, itusafishe, itutakase, itusafishe, itutakase. Tunatubu kwa ajili ya mabinti na vijana, tunatubu kwa ajili ya wanaume na wanawake, dhambi yoyote, kumbukumbu lolote la uovu, la makosa, la dhambi, turehemu, turehemu, turehemu. Hatuna Mungu mwingine ila wewe Bwana, hatuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Katika jina la Yesu takatifu tunaifungua mioyo yetu, tunaifunua mioyo yetu mbele za uso wako, ili tu tutakabari tena, ili utukubali tena, ili tupate nafasi tena mbele za uso wako katika jina la Yesu. E Mungu turehemu, e Mungu turehemu, e Mungu turehemu. Tunasimama kama makuhani tukiomba toba na rehema katika jina la Yesu. Turehemu e Bwana, kila kumbukumbu iliyofunuliwa mbele za uso wako turehemu, tusamehe, tusafishe, tutakase. Damu ya Yesu ipite kila eneo, ipite kila mahali, kwenye nyaraka zote, kwenye hati zote za mashtaka, ifute, iondoe, ifute, iondoe, ifute, iondoe hatia zote, kumbukumbu zote, ifute, iondoe, ifute. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Ya Yesu ipite inene mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuto kukaa kwenye nafasi, inawezekana tuko hapa lakini Mungu kutaka tuwe hapa. Turehemu Bwana, turehemu Bwana. Amsha hali mpya ndani yetu, amsha tena kushindana ndani yetu, amsha tena utumishi ndani yetu, amsha vipawa, amsha utumishi wetu kwa kutokusimama kwenye nafasi zetu katika jina la Yesu. Ulitaka ututumie tukakataa, turehemu Bwana. Tunarudi tena, tunasimama tena, tunainuka tena, tunasimama tena, na tunainuka tena kwenye zile nafasi zetu, tunainuka. Kitabu cha Nyakati wa Pili ule mlango wa 26, Biblia inasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha, likaenea jina lake, likaenea jina lake, likaenea jina lake, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, likaenea jina lake, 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 likaenea jina lake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaitambulisha huduma hii ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ienee sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatamka kuenea, tunatamka kuenea, tunatamka kusambaa, tunaitambulisha, tunaitangaza, tunaitangaza. Itangaze sasa, itangaze sasa, itangaze GICC. Ulimwengu wa roho usipotamka vifanyiki. Tunaitangaza mikoa yote, tunaitangaza wilaya zote, tunatangulia ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunaitangaza.
Tunaitangaza, tunaitangaza, tunaieneza, tunaipitisha kwenye mitaa, tunaipitisha kwenye kata zote, tunapitisha kwenye tarafa zote, tunapitisha kwenye wilaya zote, tunapitisha kwenye mikoa yote, kanda zote, taifa zima la Tanzania na nje ya Tanzania, tunaitangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka tunaifungua, tunafungua mipaka, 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 tunapita kila eneo, tunapita kila mahali katika, tunaondoa vizuizi, tunaondoa vizuizi, tunaondoa vizuizi, tunaondoa vizuizi, tunaondoa vizuizi. Huo mpaka uliowekwa ulimwengu wa roho, kwa maneno yao, kwa matamko yao, kwa sadaka zao, kwa kafara zao, kwa maapizo yao, kwa vikao vyao, futa huo mpaka, futa huo mpaka, futa huo mpaka, futa huo mpaka. Hujaomba bado, hujaomba bado, futa huo mpaka, huo mpaka, futa, futa huo mpaka, futa huo mpaka, futa huo mpaka, futa huo mpaka. Umewekwa mpaka, wametangaza katika ulimwengu wa roho kwamba tutainuka, kwamba tutaenda mbali, kwamba tutafika mbali. Tunafuta huo mpaka, tunafuta hayo maneno, tunafuta hayo matamshi kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta, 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 tunafuta huo mpaka, tunaangusha kama ukuta wa Yeriko ulivyoanguka, tunaangusha, tunaangusha hizo ngome, tunaangusha kila madhabahu iliyo kinyume na sisi, kila madhabahu iliyo kinyume na GICC, tunapindua, tunapindua kila madhabahu iliyo kinyume na GICC, tunapindua, tunapindua kila mitego, tunapindua, tunapindua, tunapindua hila zote, tunapindua makamio ya adui, tunayapindua, tunayapindua kwa jina la Yesu, tunapindua, tunapindua, tunapindua kila madhabahu, tunapindua, pindua, pindua, acha kushangaa, pindua hizo madhabahu, pindua. Wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za vita za Jehova. Usipofanya, mbingu zinakutegemea, mbingu zinakutegemea. Ufalme lazima uenezwe sana. Kila nia, kila nia, kila kusudio tunalipindua kwa jina la Yesu. Ninapindua, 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 tunapindua, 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 tunapindua. Kila mkoa tunaenda, kila ugumu, kila uzito tunaupindua, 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 tunaupindua. Wale waliopindua ulimwengu hata huku wamefika, ndio tumefika. Mtu wa kuzimu wanaotumiwa na shetani, majenti, majenti, mishale ya moto, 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 mishale ya moto. Ajenti yoyote, mshale unamhusu ajenti yoyote aliye kinyume, aliyetumwa ili kutudhuru, ili kuturudisha nyuma, kwa ajili ya roho za uzito, kwa jina la Yesu tunapiga kwa mishale ya moto, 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 mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, juu ya madhabahu yao, juu ya kusanyiko lao, kila utendaji kazi wa shetani, utendaji kazi wa kipepo kwenye madhabahu hii, kwenye kanisa hili hautasimama kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaongeza moto, tunaongeza moto, tunaongeza moto, tunaachilia moto, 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 moto juu yao, moto juu yao, moto juu yao. Endelea kuomba, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto juu ya nafasi zao, wawe kwenye kwaya, wawe kwenye praise, wawe media, chuo cha wachungaji, peleka moto, peleka moto, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Maadamu Mungu anaishi, hakitasalia chochote. Peleka moto, peleka moto pale, peleka moto pale, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto tena, ongeza moto.
Tunapeleka moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye kwaya zote, moto. Ajenti yoyote, ajenti yoyote, tunakufunua kwa jina la Yesu. Tunamfunua, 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 tunamfunua alipojificha, tunamfunua, tunaiondoa nafasi yake, tunaiondoa kwenye kanisa, kwenye madhabahu, tunaitoa nafasi yake, tunaitoa nafasi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaitoa nafasi, tunaitoa nafasi, tunaitoa nafasi, tunaitoa nafasi yake. Endelea kuomba, tunatoa nafasi, tunatoa nafasi, tunatoa nafasi aliyonayo, iwe ni kwenye media, iwe ni kwenye praise, iwe ni kanisa la watoto. Kila nguvu ya giza, kila ushirikina, kila uganga, kila usihiri, hautasimama, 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 hautasimama. Idara ya vijana, idara ya wanawake, kila uchawi hautasimama kwa jina la Yesu, hautasimama, hautasimama, hautasimama. Ibasiri za ufalme wa Mungu tunamchomoa, tunamchomoa kwa jina la Yesu. Kwenye praise tunapeleka moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto. Tunatoa nafasi yake, tunaitoa nafasi, tunaitoa nafasi yake, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiondoa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Saa imefika ya kung'olewa, muda umefika wa kung'olewa. Tunang'oa kila pando, tunang'oa kila pando, tunang'oa kila pando ili tusiongezeke. Roho ya elima, roho ya elima ndani ya kanisa tunaing'oa, tunaing'oa, tunaing'oa roho ya elima, tunaing'oa, tunaing'oa roho ya elima, roho ya elima tunaing'oa hiyo roho, tunaing'oa hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho tunaing'oa, tunaing'oa hiyo roho ya elima, tunaing'oa hiyo roho, tunaing'oa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usishangae, usishangae, usishangae. Tupo kwenye vita, tupo kwenye vita. Usipofanya Mungu afanyi, usipovunja havitavunjika, usipoharibu havitaharibika, usipotoa havitatoka. Toa, umepewa mamlaka ya kufunga na kufungua, unayo mamlaka. Chomoa, chomoa wote, chomoa wote, chomoa wote, chomoa wote, chomoa wote. Tunawatoa walioambatana nasi kwa siri, waliingia kwa siri, waliingia kwa siri. Tunawatoa peupe, tunawatoa peupe kwa jina la Yesu. Tunawatoa peupe, tunawatoa peupe, tunawatoa peupe. Walipita kwa siri, walipita kwa siri, walipita kwa siri. Tunawatoa peupe, tunawatoa peupe. Kila pando linang'olewa, kila pando linaondolewa, kila pando linang'olewa, kila pando linaondolewa kwa jina la Yesu. Utendaji kazi wa shetani, hey, kila utendaji kazi wa kipepo, wa kipepo ndani ya kanisa tunapiga moto, tunayeyusha kwa moto, tunayeyusha, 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 tunayeyusha utendaji kazi wa kishetani. Tunapiga kwa moto mazinga ombwe, tunapiga kwa moto, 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 tunapiga kwa moto. Mungu wetu ni moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, halitasalia chochote juu hapa kwa jina la Yesu. Piga kwa moto, piga kwa moto. Tunayeyusha, tunayeyusha, tunayeyusha mapando yote, matunda yote, mazao yote yaliyotokea, yaliyoibuka ndani ya kanisa, tunayeyusha, tunayeyusha, tunayeyusha kwa moto, tunayeyusha kwa moto, tunayeyusha kwa moto, tunayeyusha kwa moto, tunayeyusha kwa moto. Tunawachomoa, tunawachomoa, wachomoe, wachomoe, watoe, tunawachomoa, tunawatoa, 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 tunawatoa kwenye kila idara, tunawatoa, tunawachomoa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando litang'olewa. Ng'oa mapando hayo, kila pando la kuzimu tunalitoa, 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 tunalitoa. Kila pando la kipepo tunalitoa, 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 tunalitoa kwenye prezi, tunatoa, tunakutoa, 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 tunakufungia nje kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunakata, tunakata majenti, tunakata kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga. Tunakata majenti wote, majenti wote, majenti wote kwa jina la Yesu. Tunakata, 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 tunawatoa, tunakata hilo joka, tunakata, tunatoa roho ya joka, tunatoa, tunatoa roho ya Yezebeli, tunatoa ndani ya kanisa, tunaitoa, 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 tunaitoa hiyo roho, tunatoa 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 hiyo roho, tunatoa, tunachomoa, tunachomoa, tunaenda sasa kwenye chuo cha wachungaji, chuo cha wachungaji pale, chomoa, chomoa kila mchungaji aliyeingia kwa siri, yeye ni ajenti, ametumwa kupeleleza uhuru wetu. Chomoa, chomoa huyo, chomoa, sio wa kwetu huyo. Peleka mashambulizi pale kwenye chuo cha wachungaji, peleka pale, peleka pale, peleka pale moto. Tunachomoa kwa jina la Yesu. Mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, hila zote, hila zote zilizofichika kwenye chuo tunaziweka wazi, tunazifunua kwa jina la Yesu. Tunaziweka wazi, tunaziweka wazi, tunazifunua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye miradi ya kanisa, hila zote tunazifunua, tunazifunua, tunazifunua. Hizo roho za uzito tunazifunua, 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 tunazifunua. Roho za uzito, roho za uzito tunazifunua, tunazifunua, tunachomoa, tunachomoa, tunawatoa kwa jina la Yesu. Mishale ya moto kwa majenti wote, mishale ya moto, mishale ya moto kwenye chuo, mishale ya moto kwa jina la Yesu. Tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga, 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 tunapiga falme zote, mamlaka zote, wakuu wa giza, wakuu wa anga, jeshi la pepo wabaya, tunapiga, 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 vinaharibika, tunaharibu kila mfumo uliowekwa, umoja wao tunausambaratisha. Imeandikwa, watakusanyika kwa njia moja, tunawatawanya kwa njia saba, njia saba, njia saba. Watangazie njia saba, njia saba, njia saba, njia saba, njia saba. Walipita kwa pamoja, walinia mamoja, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Tunawasambaratisha, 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 tunawasambaratisha. Walikusudia mabaya, walinia mabaya, tunawasambaratisha. Ongeza moto pale, ongeza moto kwenye kile chuo. Roho Mtakatifu anasema ongeza moto kwenye chuo, ongeza moto tena, ongeza moto tena pale pale, ongeza moto, achilia.